Siku wanasema Coast mziki majanga, wasanii watoboe, wasanii watusui, lakini utafiti wa vipunde umeonyesha kuwa wapo wasanii waliomaliza mwaka jana vizuri na kuanza mwaka 2017. Katika listi hiyo niko na Dogo Richie, msanii aliyeamua kuwa mbaya iwe mbaya, barida tu. Ameleta mjadala kwenye mitandao ya kijamii na mashabiki wa maredioni na mziki wake, mziki majanga. Lakini kwa nini Dogo Richie akaamua kuwachokonoa wengine? Acha tumsikie mwenyewe anasemaje.
Kabisa, yani nakwambia hiyo ni petrol na diesel mchanganyiko.
Hatari bomu. Sasa nikuulize, kwa nini wewe Dogo Richie kama wewe yani ukaamua bana, mbaya iwe mbaya tu, ukawachokonoa wenzako wengine manamba wengine wanga, yani kivipi? Kwa nini yani?
Yani unajua at the end of the day mziki lazima uwe creative, eh?
Mhm.
Na unajua mimi chenye nachoongea ni kitu ambacho kilikuwa kiko kwa mitandao. Yani sijaandika kitu ambacho sina ufahamu nacho.
Mhm.
Chochote kama mtu nimemtaja, jua story yake ilikuwa kwa media. So mimi nimewasilisha ujumbe tu kwa njia ya uimbaji, but ni vitu viko watu wanakuwa wanavitaja. So nikaona kwa nini watu wanaviogopa, acha tu mimi niviweke wazi kwamba ni kweli hivi vitu viko na watu waelewe kwamba viko.
Okay.
Sawa. Yeah.
Sasa hiyo hilo lawama lawama uliogopi wewe?
Ah, lawama lazima, unajua at the end of the day lawama ni zipo. Hata kabla sijatoa majanga ilikuwa na lawama nyingi, na unajua mwanadamu bila lawama, unajua lawama ni progress, na kama hauongelewi basi hauna problem.
Una matatizo.
Lakini mimi nazikubali lawama kwa sababu naamini kabisa kama imekutouch jua ni ukweli, lakini mtu ambaye anajua kama ilikuwa tu ni fununu basi atachukulia tu hivi.
Haya.